Yes, bana, baada ya kukaa nje kwenye game kwa zaidi ya miaka 5 sasa Beka amerudi na project yake mpya ambayo inaitwa Kangaroo. Au sio? Najua humu ndani vitakuwa vimezungumzika vitu vingi sana, lakini pia I hope umejifunza mambo mengi sana ukiwa nje ya game ya Bongo Flava. Right. Lakini pia viko vitu vingi sana ambavyo umeviona. Mimi nainua mguu wangu hapa, nainua suruali. Huu si mguu wa kulia?
Yeah.
Mimi nainua suruali. Oya, kamera je huku mwanangu. Hamna kikuku humu. Hujaona kikuku humu. Nataka Beka ainue na yeye. Tuone kitu gani kiko mule. Maana siku hizi vijana bwana Bongo Flava wengi wameanza kuvaa vikuku. Tunatoga pua, masikio pamoja na vikuku tumeanza kuvaa. Beka, mimi nataka uinue mguu wa kulia huo. Wa kulia mzee baba, ambao ni wa kushoto. Mganga akakwambia wa kushoto. Ah, hilo buti hilo. Ah, kweli bwana. Kikuku hamna. Humu kwenye masikio?
Hamna kitu, hamna kitu.
Ah, kweli mshikaji wangu hujatoga. Hadi pua hujatoga mwanangu. Ila sasa oya, yule jimama yule anayekolea anaitwa nani?
Msielewi bwana.
Oya, unakataa nini? Wakina Sister Fea wanawalea, wakina All Star pale wanawalea vijana wadogo kabisa wembamba. Sembuse wewe mtu mnene na kitambi chako hujapata jimama eh.
Tokea sasa, kama hajatokea nitasemaje kama nalelewa? Kama yupo basi haya.
Wewe mwanangu, akitokea freshi.
Upo. Ah, hapana, mimi napendaga sana kujicontrol mwenyewe. Unajua nikishakuwa na mama ataanza kunibana bana, mimi maisha sijazoea.
Ah.
Sijazoea. Mimi napenda mimi kama mimi nifanye sawa. Kukaa na mama mara Beka usitoke ndani, yani maisha hayo. Siwezi. Mimi napenda nifanye kazi mwenyewe nipambane. Japo kuna raha ila mimi sijazoea. Mimi sema
Aya bana. Mshikaji kazungumza hapo. Oya, kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi kuna champion mmoja ambaye anafanya fresh sana na tunaona anaenda nje, anarudi wapi nini. Amekuja na style mpya kuvaa kikuku. By the way, wewe unazungumziaje huyu mtu?
unajua unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unahisi wewe moyoni mwako ni kizuri na kitawafurahisha watu. Chochote unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mtu anapoamua kufanya jambo alishaka kashalipima zuri au baya. Kwa upande wake kaliona zuri ndio maana kalifanya. Basi ni zuri. Ubaya ni wewe unaotaka kuliona jambo ukalichukulia kwamba hili litakuwa ni baya. Aka akivaa kikuku, kibata, kindege.
Ngoja kwanza. Kesho ukija wewe umevaa cheni kiunoni tukupokee.
Nimevaa cheni kiunoni. Ah, kwa kiunoni baba afadhali hata kikuku nitavaa, sio cheni kiunoni mjomba.
So mwanangu, fresh. Moja kati ya kitu ambacho pia tulikuwa tunakisikia, tunasikia mwanangu ulivyoenda Pemba ile ukafikia ng'ombe mzima mzima, kujeka uwe konki kabisa, kwamba game ile narudi kazini utimie kweli, Kangaroo ikija ikianza kutamba nini ifunike watu wote, tuwasahau wale ambao wanaenda BT, tuwasahau sijui wenye nini nini humo.
Mimi naamini kipaji, ukiona kipaji BT unaenda.
Oh, ngoja kwanza. Ng'ombe umefikia hujafikia?
Sisi nikuulizishe okay, nimefikia wanne.
Wanne mzee baba.
Nini kufurahisha nimefikia wanne basi.
Usinifurahishe mimi sasa. Umefikia kweli, si ndio?
Hapana, mimi naamini talent yangu inaweza kunifikisha mbali.
Ng'ombe umefikia. Okay, Beka amefikia ng'ombe, au sio? Washikaji sasa hivi baada ya kupata pesa wamekuwa wakijichubua. Unazungumziaje?
Ndio maana nikasema mtu anaweza akafanya jambo lolote ambalo anahisi kwake ni sahihi, akijichubua, akifanya chochote ni yeye katika mziki wake anavyojiweka, anavyotaka kujiweka, mwingine hata kajitengeneza kifua kikubwa vile anavyojitaka kujitengeneza.
Ngoja kwanza, kwa sababu umetuonyesha kifua, umetuonyesha nini?
Yes, kifua, kwani kifua ni nini bro? Hii kifua sio nafikiri nini?
Kifua iko eh? Na hiyo kwa six pack.
Kitambi bro.
Au sio? Okay, poa. Hamna noma. Sasa mimi nataka nimwachie Beka afanye vitu ambavyo amekuja kutuonyesha ni kitu gani ambacho amekuja nacho. Brand new, it's audio, it's video.
Ya, hii ngoma yangu mpya inaitwa Kangaroo. Sema nikugambire muvu kwa uku nikukande, mimi nitaumiaje ukisema nuwe mwanaje, chini mpaka juu unanimaliza mazima yeah, marashi ya karafuu unanikanda mwili nzima yeah. Yeah, inaitwa Kangaroo, ni ngoma nzuri sana na mimi inaweza ikafika sehemu ambayo nami itakuwa kubwa yani, kwa sababu mikono ya Baba Bison, washauri wangu kina Ebikazi, ni watu wengi sana ambao wananisapoti na kuhakikisha ngoma inafika, itafika kweli.
Au sio?
Yeah.
Na unawaambia nini washikaji zako Bongo Flava, washikaji zako ambao wanakufuatilia na mziki wako wewe mwenyewe?
Yeah, naomba sana support kwa wadau wote wa Tanzania wanaopenda mziki mzuri, wote waweze kupokea kazi yangu na ujio wangu. BEKA IBROZAMA ni msanii ambaye mcheshi wa watu, kwa hiyo wapokee kazi yangu, support, watu wa posti waweze kunifikisha pale ninapotaka kufika. Napenda kipaji changu kujisifia ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasifia kitu cha mtu, anasifia kitu ambacho yeye alichokuwa nacho. Kweli naimba na sijaona msanii wowote anaweza kanisumbua, ni kwa sababu ni changu, najisifia talent yangu. Kuna mtu anasifia gari lake zuri, mwanamke wangu mzuri, mimi naimba na kweli naimba kwa talent nilokuwa nayo. So hapa ni Las Vegas, Marekani hivyo. Okay.
Anaimba na hakuna mtu anayemfikia.
Yes.
Umesikia?
Yes. Yes, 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 naimba hakuna anayenifikia, naimba.
Woo! Bana, asante kwa wewe ambao umeitazama show kuanzia time ambayo tumeanza mpaka sasa hivi hapa ambapo tulipokuwa tumefikia. Anaitwa Beka na amekuja kuitambulisha track yake mpya ambayo inaitwa Kangaroo.
Kangaroo, kangaroo.
Imefanyika fresh sana, lakini pia kama mkao wa kula atakuja na anafanya vitu vingi zaidi. Kubwa zaidi amesema kwamba anaimba na hakuna ambaye anamfikia, lakini pia washikaji zangu support vipaji nini na nini.
Support sana.
Mshikaji amerudi baada ya kulogwa na kwenda kumfukia ng'ombe mzima Pemba. He's back. Sasa tunataka tuone mavitu alienda kuyafanya kwa Pemba alipovuka maji. Oya, Pemba unavuka Nungwe.
Nungwe huko. Yeah.
Sasa tunataka tuone baada ya kutoka huko alipotoka nini na nini. Je, ile game amekuja kuliwa vizuri? Kuna washikaji kibao sasa hivi wanafanya vizuri, lakini pia shout sana kwa washikaji ambao mnakimbizana kwenye hii game. Beka amesema anaimba na hakuna anayemfikia. Kama nini yeye ni mtu wa huko huko nini na nini. Oya, lakini nawakumbusha bana, kama kuna mtu ambaye anahitaji, mwanamama anahitaji kibenteni, Beka pia amekubali. Akitokea nini tukutane hivyo. Lakini pia asante kwa ambao unaitazama na endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, au sio? Usisahau pia kusubscribe YouTube channel kama Global TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification yoyote ile pale ambayo inakuwa inatokea humu ndani. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kama Global Publishers, lakini kwa upande mwingine wa Twitter tunapatikana kama Global Bari. Hii hapa mimi namwachia Beka alafu ayafanye ya kwake. By the way atajambia nini Facebook na Instagram anapatikana wapi, alafu tukutane naye huko. Mimi na wewe tutakutana kwenye show, kwenye vile vitu vingine ambavyo nikimfuma anafanya vitu vingine stejini, nitajua kitu gani ambacho kinaendelea. Leo hajaja na kikuku. Beka hana kikuku leo humu. Sasa nafikiri kwenye show nitamwona kavaa cheni kiunoni kama sio kikuku. Beka hii hapa bana.
Jana naitwa BEKA IBROZAMA the vocalist. Kwenye Instagram pale unaweza kunicheki ukaandika BEKA IBROZAMA, usiluke, nani unavyoandika BEKA IBROZAMA usiluke, unahitaji ile
Shuruke nafasi.
usiluke nafasi, unaunganisha moja kwa moja. Kiingereza kigumu hivi vitu vya watu ya backspace au sinini hivyo. Wewe unaandika BEKA IBROZAMA moja kwa moja, Facebook BEKA IBROZAMA TZ, YouTube BEKA IBROZAMA, kila kitu ni BEKA IBROZAMA tu, unanipata na unapata vitu vingi sana. Kolokolo vingi na viposti nikiwa napiga gitaa naimba hivyo. Support yenu muhimu sana wadau, tuko pamoja, tunawapenda. Solution Arts Entertainment pamoja, salute kwenu kwa support zenu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini?
Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.